Urejesho. Nahitaji kurejeshewa, nahitaji kurejeshewa. Wengine wanahitaji kurejeshewa furaha ya wokovu. Yaani ulikuwa umezorota zorota kufurahia wokovu, urejeshewe furaha ya wokovu, urejeshewe, urejeshewe, usikie kufurahi, useme nilifurahi waliponiambia. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, wewe ni ishara ya urejesho ulipofufuka. Wangapi tunaamini Yesu alikufa? Ndivyo tulivyokuwa sisi, ndivyo tulivyo sisi, ndivyo yalivyo mambo yako. Kuna mambo yamekufa, kuna vitu vimekufa kwenye maisha yako, kuna maono yamekufa ndani yako, lakini nina habari njema, baada ya hicho kifo kuna urejesho, baada ya kufa kuna kufufuka. Ni kweli umezika, lakini baada ya hicho kifo kuna ufufuo. Acha kwanza washangilie kwamba ameisha. Acha kwanza wafurahie kwamba hana kitu. Acha kwanza wafurahie maisha wanayoona. Nasema Yesu alikufa lakini akafufuka. Ndivyo maisha yako. Natangaza urejesho, natangaza urejesho kwa maisha ya mtu. Nilikuja nakimbia na ile viete yangu. Mtu mmoja akawa ananiambia, sasa vipi, mbona pengine umetumia gharama kubwa? Nasema nilikuwa nafanya mazoezi ya matumizi makubwa. Nilikuwa nafanya mazoezi ya matumizi makubwa. Kwa jina la Yesu natangaza ufufuo, natangaza urejesho, natangaza kila palipokufa panaenda kufufuka, kila aliyekuwa amekufa anakwenda kufufuka, ndoto zilizokuwa zimezikwa zinakwenda kufufuka, huduma zilizokuwa zimekufa zinakwenda kurejeshwa. Yule aliyemrejesha Yesu kutoka kwa wafu anaenda kumrejesha mtu kwenye laini, anakwenda kumrejesha mtu kwenye mstari. Inasema Biblia, yule mtu walimwona kuwa ni kipofu. Biblia inasema Yesu alimrejeshea macho, watu wakasema amefanana naye. Nasema ile Yohana sura ya 9, wengine wakasema ni yeye. Bwana alikuwa amemrejeshea macho. Bwana anaenda kurejesha macho ya manabii. Bwana anakwenda kurejesha heshima. Bwana anakwenda kurejesha sura nzuri. Wengine watasema amefanana naye, maana waliyemjua alikuwa amekonda, lakini watamwona mtu amenenepa. Yule walimzoea alikuwa tasa, watakutana na wewe umenyonyesha, maana Bwana atakuwa amerejesha ile miaka iliyoliwa na nzige, nayo nasema itarejeshwa. Kila kilicholiwa na wachawi, natangaza total restoration kwenye maisha yako, kwa watoto wako, kwenye mipango yako.